Zaidi ya miaka 30 sasa tangu manispaa hii ya Morogoro ipandishwe hadhi kutoka kuwa mji wa kawaida na kuwa manispaa kamili, lakini sasa jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika za kuhakikisha kwamba mji huu wa Morogoro unakuwa jiji. Viongozi mbalimbali katika manispaa hii ya Morogoro wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba manispaa hii inakuwa jiji. Moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ili kusaidia manispaa hii kuwa jiji ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira, kuimarisha na kuboresha baadhi ya miundombinu ambayo iko hapa hapa manispaa ya Morogoro, ikiwemo kujenga stendi mpya, lakini pia kuweka vitu ambavyo vinaweza vikapelekea manispaa hii kupata sifa ya kuwa jiji. Mwanzoni mwa mwaka 2021 uongozi wa manispaa ya Morogoro ulihamisha stendi kutoka katikati ya mji hapa na kuipeleka nje kidogo ya mji huu wa Morogoro, maeneo ya Mafiga, ambapo ni takriban kilomita 2 hivi kutoka katikati ya mji mpaka kufika kwenye hiyo stendi. Kuhamishwa kwa stendi hii ya daladala kumeibua malalamiko kwa baadhi ya madereva, lakini pia abiria ambao wanasafiri sana mara nyingi kuja katikati ya mji wamekuwa wakilalamika sana ya kuwa kituo hiki cha daladala kipo nje sana ya mji, jambo ambalo linasababisha usumbufu kwa abiria, lakini pia usumbufu kwa madereva hawa wa daladala.
Walio wengi wanaenda, wengine wafanya biashara wanaenda kufuata maduka, wanaenda kufuata nini. Sasa huku mtu anaenda kufuata biashara kule, anaenda kule kule, si ndio? Anakuwa na mzigo, anamwambia bwana, naomba nichukulie mzigo wangu. Utakataa? Wakati ndio riziki zenyewe.
Akishatoka Mzumbe anategemea kufika moja kwa moja mpaka mjini pale. Pale anashuka, aendelea kufanya shughuli zake zingine. Lakini sasa hizi inabidi atoke kule, aje hapa, ashuke hapa. Hapa tena apande gari nyingine tena, aende kule tena mjini.
Dishi, ungekuwa wewe au wao wenzetu wanapata mishahara mwisho wa mwezi, ingekuwaje? Cheki tunakaa basi, umenikuta na kunywa chai na kula ndizi, hata chai sina. Mama ntilie, ukimaliza hapa nataka hela yake. Nitampa nini? Mfukoni nina jero tu hapa.
Mbunge wa Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood pamoja na Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wa wilaya hii ya Morogoro, wanazungumziaje kuhusiana na kadhia hii?
Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, lingine ambalo naliona ni stendi ya manispaa ya Morogoro. Stendi ya Morogoro, ningeomba daladala zirudi pale na bajaji zirudi na bodaboda zirudi, ili nayo itasaidia kusukuma wateja kuja katika soko hili, kwa sababu sasa hivi wananchi wengi wanasimama pembeni ya maduka, wanashindwa kutambua daladala gani wapande, bajaji gani wapande. Tunaomba stendi ya manispaa irudi mpaka tutakapojipanga baadaye vizuri.
Mheshimiwa Mbunge, tumepokea ombi lako kuhusu namna gani bora ya kushusha wateja katika eneo hili. Wewe ni sauti ya wananchi na ni jukumu lako kusema kile ambacho kinawatatiza wananchi na usichoke kusema. Lakini pia vile vile ukiwa kama sehemu ya baraza la madiwani, una wajibu wa kukaa, kupanga na kuelekeza ni namna gani tunapaswa kutatua kero za wananchi. Kwa ni waombe waheshimiwa madiwani, mstahiki meya, mbunge na watendaji, chimbuko la foleni ni huduma ambazo zinatolewa katikati ya mji, hatutaweza kuepuka. Sasa ni lazima twende tukatatue. Ushauri wangu ambao tuanze sifuri, kwa upande wa soko, kwenye ukuta mtoni kuna mita 60 za mazingira ambazo zinaenda mpaka shule ya kikundi kule mwisho na zinatokeza kwenye daraja. Kakaeni muangalie namna gani mtafungua iwe barabara ambayo inafungua soko kwa pande nne. Tuna barabara mbele, barabara huku, barabara kule na barabara katikati.